Jamii nyingi zinazoishi sehemu za mashambani hapa nchini hutumia kuni kwa kupika, lakini wengi wa wakazi wa mijini hutegemea gesi na vile vile makaa. Hata hivyo, mfumko wa bei ya bidhaa hizi zimekuwa ama limekuwa tatizo kwa wengi, haswa wale ambao wanaoishi katika mitaa ya mabanda. Lakini kundi moja la wanawake huko Kisumu limewapa afueni wakazi wengi katika mtaa wa Nyalenda kwa nafasi ya kuandaa chakula chao katika vibanda maalum kwa kutumia gesi ya asili inayotokana na taka. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari mwenzangu katika sehemu ama kitengo cha sayansi na afya, Matilda Mbwenye, na kutiwa sauti na George Maringa.
Ni macheo katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda, kaunti ya Kisumu. Wakazi wanapozidi kupambana na maisha, kawi ya upishi ni mojawapo ya mambo yanayowakosesha usingizi baadhi yao. Kama mafuta taa, bei ya gesi na makaa ya kupika imekuwa ikipanda kila kuchao na kuwaacha wengi wakihangaika. Hapa Nyalenda, kundi moja la akina mama kwa jina Smart Ladies limekuwa na suluhisho kwa wale wanaopitia changamoto ya kupata kawi ya upishi. Kundi hili limebuni njia ya kuzalisha kawi ya asili na safi kwa kutumia taka kama malighafi. Walifunzwa ufundi huu na kampuni ya kuzalisha kawi safi kwa jina Biogas International.
We were trained with just a well-wisher. He came here where we are to our meeting, our normal meeting, and he started training us. Waste is money, because we didn't know waste is money. So you can see some waste outside there. You just pick and put in a tractor, but it is money.
Baada ya miezi kadhaa ya mafunzo na kuchanga fedha, waliwekeza katika mtambo wa kuzalisha kawi. Uchafu wa wanadamu, wanyama pamoja na mimea ndiyo malighafi wanayoitumia kuzalisha kawi hiyo. Ni taka ambayo hapo awali ilitapakaa kote mtaani. Mchanganyiko wa samadi na mimea huwekwa ndani ya bomba maalum na kumeng'enywa na bakteria maalum kwa jina methanogen ambayo huzalisha gesi ya methane au biogas au kawi ya asili. Bakteria hizo pia husababisha uozo. Gesi inayotokana na uozo huo baadaye huzolewa na kuhifadhiwa. Kisha husambazwa kwa bomba hadi kwenye vibanda maalum vilivyo na majiko. Wakazi hulipa nafuu kwa kujiandalia chakula.
Making tea is 20 bob, and making porridge is 30 bob, and making a vegetable and ugali is 50 bob.
Within the CBOs, there should be this sensitization and education on how we can make this biogas. It's so much environmental friendly and so much cheaper.
Here it's cheap, and my house is just next to this office where the biogas has been set or has been placed.
Mbali na kuwapa wakazi kawi, mradi huu wapunguza mrundiko wa taka mtaani, mbali na kuwapa mapato ya ziada akina mama hawa.
Initially, Nyalenda was known for being a very, very dirty place. And we thank God that nowadays at least we even have those people who admire Nyalenda and they come even to settle within our places.
Kundi hili la Smart Women Group pia limezindua hazina maalum ya kuwasitiri wanachama kutokana na mapigo ya kiuchumi kwa njia ya mikopo nafuu.
Walinisaidia kwa sababu kwa mkopo yenye huwa nachukua kwa kikundi naweza lipia nayo hata mtoto remedial. Nikishikika mahali kama biashara yangu imeenda chini kidogo, naweza fanyiwa top up.
Hakuna kinachopotea hapa, kwani mabaki yanayotokana na uzalishaji wa kawi huwa ni mbolea ya asili ambayo hutumiwa na wanachama kukuza vyakula na kuboresha lishe kwa jamii zao. Kwa mujibu wa shirika la Ujerumani linalohusika na utafiti kuhusu ununuzi wa bidhaa la Statista, matumizi ya gesi asili ya biogas imeongezeka sana humu nchini. Takwimu za shirika hilo zasema kuwa idadi ya jamii zinazotumia gesi hii kwa upishi iliongezeka kutoka 80,000 hadi 90,000 kati ya mwaka 2018 na 2020. George Maringa, KTN News.
Naam, bila shaka ni taarifa ya kuvutia hiyo kutoka sehemu za Nyalenda kule Kisumu ambako tulikuwa wiki mbili zilizopita. Bila shaka ni mtaa ambao wenyeji huwa